Watu wa Igombe, peoples, mko salama? Tumekuja kuwasalimia, tuzungumze kidogo. Sasa ndugu zangu hao wameshazungumza, ni mimi natuzungumza kidogo. Nyie, hakuna Mtanzania asiyejua hapa mlipo kwamba CCM wameshindwa kuongoza nchi. Kila mtu anajua. Kama hujui wewe una tatizo. Hata balozi wa CCM anajua kwamba chama chao kimeshindwa kuongoza nchi. Sisi tumekuja kuwakumbusha. Na mimi nawaambia sasa hivi nilikuwa namsikiliza Tundu Lissu yuko Morogoro. Nimemsikia Lissu anagomba. Anagomba kwamba Samia amechukua picha yake akatengeneza bango kubwa Dar es Salaam. Anasema eti Samia anapatanisha watu. Lissu nimemsikia anagomba Morogoro, anauliza amepatanishwa na nani na lini? Watu waliotaka kumuua hawajawahi kukamatwa hata mmoja. Nimemsikia huko anagomba. Kwa Chadema tuko wengi. Sasa hivi Lissu yuko Morogoro, sisi tuko hapa, wakina Lema wako maeneo mengine. Sasa ndugu zangu watu wa Igombe, nchi hii ni maskini kwa sababu CCM wameshindwa kuongoza taifa hili. Wameendekeza rushwa, ufisadi mkubwa. Wanapanga vipaumbele vya hovyo ambavyo havisaidii taifa. Wana matumizi ya hovyo kwenye pesa zenu, rasilimali za nchi. Toka nikiwa bungeni, CCM walikuja na misemo. Walianza na moja inaitwa Mkurabita, wakaja na kitu kinaitwa Mkukuta, wakaenda kitu kinaitwa Kilimo Kwanza. Jakaya akaibadilisha akaweka tena Kiingereza Big Results Now. Magufuli akaja na kitu kinaitwa vipaumbele vya viwanda, kingine kinaitwa nini? BBT. Sikilizeni bwana. Mkukuta, kirefu cha Mkukuta ni mpango wa kuondoa umaskini Tanzania. Mkukuta ilishindikana. Wakaja na Mkurabita kurasimisha mali za wanyonge, ilishindikana. Wakaja na Big Results Now, ilishindikana. Wakaja na Kilimo Kwanza, ilishindikana. Magufuli akatuambia na Mwijage waziri wake kwamba wao wameweka viwanda nchi nzima. Mwijage anasimama pale bungeni, yule mwaya ni muongo, anasema kwamba wametengeneza viwanda si 5,000, kumbe wanahesabu watu wanaotengeneza wanaoshona mbele yake. Sasa hakuna sera ya Chama cha Mapinduzi leo inayoweza kufanya kazi. Ndugu zangu, mwenyewe nimwambie, Mungu alipoumba bustani ya Eden akamweka Adam na Hawa, akuwapa simu, akuwapa nyumba, akuwapa TV, Mungu akuwapa hata kamera hizi, akuwapa smartphone. Hivi vitu vyote Mungu aliweka kwenye akili ya mwanadamu. So ili ubadilishe taifa lolote inahitaji thinking, fikra ambayo Chama cha Mapinduzi kwa sasa hawana. Leo tumemsikia mbunge mmoja wa CCM eti hao ndio wanaotunga sera za kuongoza nchi yetu. Yule wa Sengerema anaitwa Tabasamu. Actually it's disgusting. Mbunge wa CCM anasimama mbele ya kamera, vyombo vya habari. Nchi hii CCM ameleta kitu hapa kinaitwa hereni, kwamba ng'ombe wawekewe hereni. Sisi tunapinga kwamba watu ni maskini, wanataka kuongeza tena 2,000 kwa hereni kwa kila ng'ombe. Mbunge wa CCM yeye anachukua mwandishi wa habari anasema kwamba yeye anapinga ng'ombe dume kuwekea hereni kwa sababu ng'ombe dume kuwekea hereni atakuwa shoga. Eti mbunge kabisa wa CCM ndicho anachofikiri kwamba eti ng'ombe ukimfungia hereni ng'ombe dume anabadilika anakuwa shoga. Mbunge wa CCM yani, come on. Sasa hizi ndio fikra, yani hizi ndio fikra za watu wa CCM ambao wako pale bungeni, wote ndio wanatunga sera ya kubadilisha maisha yao. Ndio maana tumegota, tuko hapa. Jana nilikuwa nasoma makala moja hivi. Nchi ya Egypt ndio nchi inayoongoza duniani kwa kuagiza ngano. Wanaagiza ngano Ukraine, wanaagiza ngano kutoka Urusi. Ndio nchi ya kwanza duniani kwa kuimport ngano. Vita vinaendelea Urusi huko na Ukraine. Wakakaa chini wakasema tutafanyaje, tunahitaji ngano. Egypt ni nchi ya jangwa. Wameamua kujenga mto wa mwanadamu, yaani mto uliotengenezwa na wanadamu ya kilomita 114 kwenye jangwa.
Wanataka wawekeze kwenye kilimo. Kilimo ni ajira. Wanataka wazalishe ngano ili wapunguze import. Unapo import unaharibu uchumi wako, kwa sababu unatoa fedha nyingi, unanunua fedha za kigeni ili uingize bidhaa ndani. Wanaenda kutengeneza ajira, wanaenda kuproduce mazao mengi mpaka mengine wata export, watauza ili wapate fedha. Hizi ni akili. Yaani watu wamefika kiwango wanaenda kutengeneza mto uliotengenezwa na wanadamu. Juzi tulikuwa tunaangalia ripoti ya CAG, wanasema imagine sisi hapa tuna ziwa Victoria, jiji la Mwanza. CAG wanasema kwamba jiji la Mwanza linahitaji maji. Maji yanayotumika jiji la Mwanza kwa siku mahitaji ni lita milioni 172. Milioni 172 lita inayohitajika Mwanza kwa siku. Serikali ya Chama cha Mapinduzi uwezo wake kwa miaka 60 ya uhuru ni lita milioni 91. Na ndio maana Mwanza kuna maji. Ukifika Busweru maji mgao. Ukifika huko maeneo ya Goma Kishiri maji mgao. Ukienda kata Sangabuye huko maji mgao. Hawana uwezo. Hawana uwezo. Yaani Ziwa Victoria iko hapa. Watu huko Egypt wao wanatengeneza mto. Mto uliotengenezwa na wanadamu kilomita 114. Sisi ziwa liko hapa. Hatuna uwezo wa kusupply maji jiji la Mwanza hata kwa asilimia 80. CCM ina uwezo wa kusupply maji asilimia kama 60 tu. Actually ni 54. Sasa hao watu miaka 60 ya uhuru, maji ni shida, umeme ni shida. Hapa tumekaa hapa sasa hivi umeme umekatika, sio kama umerudi. Na umeme unakatika kila siku. Mimi nikiwa huku nikienda kule kwetu Shirati, kwa siku moja umeme unaweza katika kila asubuhi, lazima umeme ukatika. Kwa siku umeme unaweza katika mara 10. Tukiwaambia ni kwamba kuna nchi zingine duniani ambazo mtu anazaliwa anafika miaka 50 hajawahi kuona umeme unakatika. CCM wameshindwa kuongoza nchi na wanajua. Watoto wanakaa chini shuleni, wamerundikana kwenye madarasa kwa sababu wanakusanya kodi zenu, alafu wanatumia kodi zenu vibaya. Kwa mwaka mmoja serikali ya CCM inatumia shilingi bilioni 500 kununua magari ya serikali. Every year bilioni 500 kununua magari ya serikali. Kuna utafiti ulifanyika na kina Profesa Ngogi, wanasema asilimia 20 ya bajeti ya Tanzania, 20% inaenda kwenye ufisadi. Na baada ya kuona hii ripoti ya CAG sasa, na mimi nimethibitisha kwamba kweli asilimia 20 ya bajeti ya serikali inaisha kwenye ufisadi, huku watoto wamerundikana shuleni. Wewe mtoto wako anasoma Mgogo shule ya msingi pale, darasa moja imebeba watoto 100, mamake amefunga kanga CCM, anaona ni sawa. Watoto wanakaa chini, babake anajiita balozi wa CCM. Hapa Mgogo, hapa hakuna balozi hapa. Mabalozi wanawakilisha nchi huko. Mtu yuko hapa anapewa jina kubwa na yeye anapata jeuri kwamba mimi ni balozi. Hauna kitu. Umeme unakatika nyumbani kwako, hauna maji, wewe unajiita balozi hapa. Wakina Makamba wameachia watoto wao wizara. Wewe kwako cheo atakachopata kikubwa usipoangalia ndani ya CCM ni kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, ambapo pia Chadema tunawashinda kila mwaka. Kwa ndugu zangu, nawaambieni, swala la kunyosha nchi hii iko mikononi mwenu. Imagine serikali imechukua trilioni 1 wanajenga daraja Busisi, watu hawana maji. Hivi ile daraja ndio kipaumbele cha watu wa Mwanza? Busisi pale wametumia trilioni 1 kujenga daraja, watu hawana maji. Trilioni 1 wanajenga daraja, wananchi hawana bima za afya. Leo wameondoa mpaka kile kitu kinaitwa watoto afya card, ile bima ya shilingi 54,000 wameondoa, hawana hela. Wanachukua trilioni 1 kujenga daraja. Vipaumbele vya ovyo, wamechukua shilingi bilioni 50 wakajenga uwanja wa ndege Chato. Leo uwanja wa ndege wa Chato kwa mara ya kwanza hapa kanda ziwa wanawake wanaenda kuandika dagaa pale, watoto wanakaa chini. Vipaumbele vya ovyo, nchi inapigwa. Ndio maana Chadema sisi tunasema, alivyosema ndugu yangu Wanzagi, kila sekta kuna shida.
Iwe ardhi kuna shida, elimu kuna shida, afya kuna shida, kila sehemu kuna shida, mifugo kuna shida. Ndio maana Chadema sisi tunasema sera yetu sisi ya kutawala nchi hii, sisi tunahitaji sera ya majimbo. Nchi ni kubwa kuitawala kutoka Dar es Salaam, na Chadema tumegawa nchi kwenye kanda. Hapa Mwanza na Geita na Kagera tunaita kanda ya Victoria, mimi ndio mwenyekiti. Tuna kanda ya Serengeti ambayo inabeba mkoa wa Mara, Simiyu pamoja na Shinyanga. Sisi tunaamini kwamba matatizo hapa ya uvuvi yatatatuliwa kirahisi tukiwa na waziri wetu wa uvuvi anayetoka kanda ya Ziwa. Tunaamini kwamba changamoto zetu za ardhi hapa yatatatuliwa vizuri tukiwa na waziri wa ardhi ambaye ametoka hapa kanda ya Ziwa, yuko hapa hapa kwetu, ili tuweke sera zetu za ardhi kwamba tunahitaji ardhi yetu itumike hivi. Tuweke sera yetu ya elimu ili rais kule makao makuu Dar es Salaam abaki na wizara ya fedha, wizara ya mambo za nje, wizara ya ulinzi na usalama na wizara ya mapolisi. Kwa sisi tunaamini kwamba suluhisho ya matatizo haya kama umeme, watu wa kanda ya Ziwa tukae tukubaliane kwamba sisi umeme wetu utatoka wapi. Leo nchi nzima tunamtegemea waziri mmoja wa umeme, yeye ndiye asuluhishe matatizo ya umeme nchi nzima. Bwawa la Mtera ikikauka tu kidogo hadi Kagera kuna umeme. Wakati sisi huku kwetu tukipewa hayo mamlaka tuna uwezo wa kuamua tunahitaji umeme wa jua, tunahitaji umeme wa upepo, tunaamua sisi. Na sisi tunaamini kwamba tukiwa na sera ya majimbo hapa kwenye kanda yetu tutachagua mtu gavana ambaye amechaguliwa na wananchi, ambaye atawajibika kwa wananchi. Na tukisha kuwa na gavana, ndio maana sera yetu tunasema watu kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hao ni watu Chadema tukipata nchi tunaanza nao kuondoa madarakani. Kwa sababu mkuu wa wilaya anasaidia nini hapa? Mkuu wa wilaya ni mtu anayesimamia mwenge, ndio kazi yake kubwa. Anapewa shangingi. Gari ya mkuu wa wilaya hapa, gari yake hiyo peke yake ina uwezo wa kujengeni shule 10. Gari ya mkuu wa wilaya kwa sababu inanunua milioni 500 gari moja. So kwenye sera ya majimbo tunahitaji kama anayechaguliwa na wananchi, anayewajibika kwenu, atakayepanga vipaumbele vya maeneo hayo ili tuweze kusuluhisha masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala haya ya ardhi, masuala ya uvuvi, ili tuweze kuyafanya hapa. Na ukienda nchi zote duniani zilizoendelea, hata hapa Afrika, ukienda Afrika Kusini wana utawala wa majimbo na wamepiga hatua kuliko Tanzania. Ukienda Kenya wana utawala wa majimbo, wamepiga hatua kuliko Tanzania. Ukienda Nigeria wana mfumo wa majimbo, wamepiga hatua kuliko Tanzania. Ukienda Marekani wana mfumo wa majimbo na wamepiga hatua kuliko Tanzania. Australia mfumo wa majimbo na wamepiga hatua kuliko Tanzania. Canada mfumo wa majimbo na wamepiga hatua kuliko Tanzania. Kwa sisi tunaamini na kwenye katiba mpya, moja ya mambo tunayotaka kupeleka sisi proposal ni tuwe na serikali ya majimbo, tukiamini kwamba serikali ya majimbo ndio itakuwa suluhisho ya hizi changamoto ndogo ndogo ya wananchi katika maeneo yao. Leo wabunge wanaenda bungeni huko wanajadili masuala madogo madogo. Mbunge anasimama bungeni pale anaongea masuala ya matundu ya choo. Kwamba Bugogwa, mbunge anasimama pale kwa Bugogwa shule ya msingi hatuna matundu ya choo. Choo. Ukitaka kujua level ya thinking ya watu wetu na serikali zetu na bunge letu, watu wanaenda kujadili choo kwenye bunge kwamba hatuna matundu ya choo. Kwa nchi hii mambo ni ovyo, matumizi ni ya ovyo. Kuna nchi, ukisoma historia ya dunia ndugu zangu, inahitaji tu miaka 50 peke yake kubadilisha taifa lolote. Soma historia za Singapore, soma historia za nchi kama Dubai. Dubai mwaka 1972 ilikuwa ni jangwa na bado ilikuwa ni British Protectorate, bado ilikuwa ni utawala wa Waingereza sehemu yao ilikuwa ni jangwa. Miaka 30 baadaye, leo Dubai ndio sehemu ya biashara kubwa duniani. Ukiuliza watu wa Dubai kwa nini nyinyi mmepiga hatua kiasi hicho, wanakuambia ni thinking na leadership, kwamba ni fikra na uongozi. Sisi hapa, hebu angalia maisha ya Afrika tulivyoishi hapa. Leo naambia watu kila siku kwamba usipoenda maeneo mengi duniani utashawishika kuamini kwamba dunia yote ni kama hapa Igombe. Utafikiri hivyo kwamba Igombe hapa ndio Dubai pia iko hivi hivi. Umeme unakatika hivyo hivyo, maji hayapo hivyo hivyo, watoto wanakaa chini hivyo hivyo. Na mimi naambieni, nyie mkichukuliwa hapa leo mkapelekwa Marekani, mkae tu mwezi mmoja, mkirudi hapa mnaondoa CCM madarakani. Kwa sababu mtaona utofauti jinsi gani serikali zao zinakusanya kodi na wanatumia kodi yao vizuri. Nyie hapa kodi yenu serikali inakusanya, wanaenda kuendesha mwenge. Kodi yenu inaenda kuendesha mwenge. Nchi utafikiri tumerogwa. Unakuta eti mbio za mwenge zinakuja hapa kuzindua tu choo. Yaani sisi tulikuwa kwenye nchi ambayo waziri kabisa, eti waziri wa TAMISEMI anaenda Kigoma kwenda kuzindua matundu ya choo 10 kwenye shule. Waziri wa TAMISEMI. Na unakuta kwenye choo imeandikwa jina lake pale. Eti hii choo ilizinduliwa na Mheshimiwa Jafo. Choo. Mimi ukiandika jina lako kwenye choo na bomoa. Choo. Waziri choo. Nawaambia watu hapa, mkitaka kujua matumizi ya ovyo, hapa Tanzania wanafanya mpaka sherehe ya kuzindua sensa, ripoti ya sensa. Unakuta rais yuko pale, watu wamejaa, wametumia milioni 500 kuandaa sherehe ya ripoti ya sensa. Rais Samia amekuwa madarakani miaka miwili, CCM wanaandaa sherehe eti ya kumpongeza, eti ya kuidhinisha miaka miwili ya Samia. Sherehe. Badala watu uliza ametengeneza ajira kiasi gani? Watuonyeshe. Ameleta maji kiasi gani kwa hiyo miaka miwili? Hiyo ndio report kwa nchi ya watu wanaofikiria. Badala ya kufanya sherehe, waje na takwimu, amefanya mabadiliko yapi ndani ya hiyo miaka miwili. Wao wanafanya sherehe. Mpaka wengine leo wanajiita eti tokea nchi na rais anakubali. Juzi nimeona Mei Mosi eti kuna kundi la watu wameenda pale na bango eti wanajiita eti chawa wa mama kwenye Mei Mosi. Eti wao wamejiorganize, eti watu wanaomsifia rais, eti chawa wa mama, na rais anakubali. Nchi fedha zinatumika vibaya. Nimesikia Tundu Lissu anapambana huko leo Morogoro. Rais ameweka mabango nchi nzima ya kumsifia. Nenda Mwanza mjini pale, mabango makubwa wanatumia milioni yale mabango, bango moja kubwa pale shilingi milioni 7. Wewe mtoto wako anakaa chini shuleni, wanatumia mabango yale. Mabango zamani walikuwa wanatumia kutangaza Vodacom, wanatangaza Priorities, wanatangaza Tigo ili serikali ipate pesa. Leo hawezi kutangaza tena, mabango nchi nzima yamechukuliwa na Rais Samia. Anajisifia, mama unaupiga mwingi, mama anaunganisha taifa, unatuwakilisha kimataifa. Hakuna nchi yoyote duniani ya watu wenye akili utapata upuzi kama huu. Marekani inatupa msaada hapa Tanzania. Nenda Marekani kama utakuta kuna bango la kumsifia rais wako. Ukienda Kenya hapa utatoka Sirari mpaka Nairobi, hakuna hata bango moja linalomsifia Ruto. Sisi hapa tumekuwa taifa ya watu wenye